Likiwa limebeba kemikali aina ya salfa likiwa kwenye hii barabara ya Mbeya kuelekea Tunduma, fika kwenye eneo hili ambalo nimelitaja, dereva alishindwa kulimudu gari kwenye huu mteremko, na matokeo yake likasababisha ajali ya kugonga magari 6, bajaji 4 na pikipiki moja, na matokeo yake kusababisha vifo vya watu wawili mpaka sasa na majeruhi 10.
Kwa eneo hili wakati tunaendelea na ujenzi wa barabara ya njia nne, tungeliomba sana wenzetu serikali pamoja na hawa watu wa TANROADS, tungeomba upande huu wa kushoto kama unapandisha kwenda Simike, wangejaribu tufukie basi huu mtaro ili kama kunatokea na breakdown za namna hii mtu aweze kujiokoa kwa upande wa pili.
Mimi nikawa mtu wa kwanza kutoka kwenye himaya hii, naona vumbi linatimka, lakini pia kusogea eneo la tukio sasa ndio nimekutana na hayo maafa ya bajaji kadhaa, gari za serikali, kianzia hiyo gari ya EMS, hiyo gari ya TANROADS pamoja na hizo bajaji zaidi ya 6 nilizozishuhudia. Kwa hiyo wakati huo tunaendelea kuokoa, nikashuka mbele huku kuliko lala hiyo gari iliyopata ajali, kukawa kuna gari nyingine ambayo imeminywa kule chini.
Jamani, tunaomba Rais atusaidie hii barabara kwa kweli. Kwa kweli jamani, ajali imezidi hapa Mbembela. Kuna ajali nyingi kila wakati.
Sababu ya kuanzia hapa ni kwamba kama mnavyo barabara inajengwa katikati ya mji. Katikati ya mji kuna pia huduma nyingine, kuna umeme, kuna maji, kuna simu. Kwa hiyo sababu kuu ya kuanzia eneo la mji kabisa katikati ni kwamba tunaruhusu kwanza miundo mbinu kwanza itoke. Miundo mbinu ya maji, miundo mbinu ya umeme, miundo mbinu ya simu.